Yes, mzee ni aje?
Poa sana, habari yako?
Mzuri. Nikakuuza ama nimeona kameandikwa for sale. Unauza ama ni mchezo?
Inauzwa gari inauzwa.
Oh, ni kanini haka?
Ni Corolla 100.
100 nini meters?
100 size ya engine like
Kilometers per hour?
hapana, 100 size ya engine.
Oh, 100 cc.
Yeah. Yeah.
Okay.
Si,
Na we ndio mwenyewe?
hapana, mi sio mwenyewe, mwenyewe ako mbali kidogo, but mi ndio nashughulikia hii mambo.
Ah, nipatie namba ya mwenyewe. Wewe unaweza kuwa una broke. Nipatie namba ya mwenyewe nisikie anasema ni ngapi.
Mimi ndio umepata hapa, unafaa kudeal na mimi.
Okay, nika K.
Ni KAP.
He, ka KAP.
Yeah.
Na kanauzwa ngapi?
Mwisho ni 300.
300,000.
Hiyo ndio mwisho yenye naweza kufanyia na 300.
Ah, sasa ukiuza ka KAP 300 na Mercedes tutanunua aje? Unajua sasa haka hakuna kitu kubwa unaweza fanya nako, labda nifanye video na Sauti Sol.
Video na sau, hapana, hii gari unaweza fanya kazi mingi nayo, unaweza weka ngoma, unaweza enda nayo retreat, unaweza enda nayo na huko nje.
Nini? Haka hakaezi enda, hata sinunui kakuenda, nanunua kashamba. Unajua haka KAP labda niuzie mananasi huku nyuma. Haka hakaezi enda, fanya 50.
Hii ni gari mzuri, unaona interior, utaharibu gari na nini?
Fanya 50 nilipe na 3 months.
50 what? 50 50,000.
Thousand. Eh,
Hii madamu, hata wewe hiyo hata pikipiki huwezi uziwa na 50,000.
ah basi umefanya vizuri kusema pikipiki juu kaka KAP, kuongea ukweli pikipiki hata inakimbia kukashinda. Haka hii inakuja na haka.
Eh, hiyo imekuwa hapo since gari ikuwe mpya.
Sasa haka ndiko kanaweza fanya nifikishe 60 mwisho. Haka tu ndio kanaweza fanya nifikishe 60. Haya, fanya 60 nikurushie 20 saa hii na M-Pesa.
Si madam, unajua ni mchezo, unacheza na maisha. Unapata gari inauzwa 300, unakuja unaondoa 240, 60.
Unajua watu ni kuelewana na kusikizana. Unajua kama hutaki kuuza, utuambie tutafute gari kwa gazeti.
Wewe kama hutaki kununua 300, si uachane na gari.
Vile kako na joto hivi sikana katalipuka haka kakiekwa kwa jua. Fanya 60.
Gari iko na AC, iko na cooler, kila kitu iko nayo. Haina shida yoyote hii gari, hata ukisikia ni KAP, imemaintainiwa vizuri.
KAP umekuwa nayo miaka ngapi?
Yeah. Nimekuwa nayo for the last 7 years. Na mwenye aliniuzia ni alikuwaga the first owner.
Hey, hey.
So
Miaka 7 hata unafaa kuturentisha kama plot. Ni kulipange 7000 7000 na installment.
sasa wewe umeanza kuleta kazi kwa mchezo.
Na mileage.
Mileage hakuna haja ushinde ukiangalia juu hiyo mileage imefika milioni.
Hey, nipe mileage kwa sababu tumguu tu, hey, nipe mileage mzee, unajua huwezi niuzia gari na hata uniambii. Logbook iko ready.
Kila kitu iko ready.
Kila kitu. Na insurance haijaisha.
Kila kitu iko ready. Insurance ni wewe uta change, si lazima uchange insurance ikuwe yako.
Ah, hapana, insurance nilikuwa nimepanga kulipa next year. Kama haina ya this year, fanya for itafikisha
Insurance iko nayo yake, but si itabidi itafika mahali uchange uweke yako.
itafika sitaki kuweka yangu. Itafika December yenye iko saa hii.
Sahii tuko Januari, yake ina expire mwezi wa tatu.
Itafika December. Haya, fanya 40. Hiyo 10 niweke insurance. Fanya 40 mzee.
Madamu, unacheza na mimi ama umekuja kununua gari?
Sichezi mzee, sina kwambia kile niko nayo. Sasa kwani nitakwambia ati ufanye 200 na sina 200, niko na 40. Weka 40 mzee, nitakulipa. Sasa nitalipa na miezi 2.
40,000 hiyo EC generator sawa.
Nikishachukua Sauti Sol wanaweza komboa, unajua ndio wanapendanga hizi za kitambo, wanaweza watalipa, wakilipa nitakujenga.
Ah, wewe fanya hivi, hii gari tunauza 300, ukienda ukipata 300,
300 hakawezi, hata ukiambia mtu mwingine 300 atashangaa. Kwa sababu haka akienda sana mtu labda anunue 60, na ndizo nimekuambia na umekataa. Funguo iko na duplicate.
madam, uko na 300,000 ama umekuja kunikula kichwa?
Funguo iko na duplicate. Unajua huwezi nipatia gari na funguo moja, hata polisi akiniuliza itakaa ya kuibiwa.
Kila kitu iko, ungekuwa na pesa hapa uitishe duplicate ya kifunguo tunakupatia,
Ni kama manual ama ni ka automatic?
ni automatic.
He, ka KAP automatic.
Wewe unaweza endesha manual wewe?
Aha, KAP hata kana ka scam. Kama ni ka automatic haka umechange wewe. Si kanafaa kukua manual. KAP kuna manual, kuna automatic kweli wewe mzee?
Si ni one of them.
Ama unaniuzia gari ya kuibiwa?
Hii ni automatic na unaona vizuri hii gari ni manual.
Ukifanya fanya 40. Fanya 40.
40,000.
Nikulipe na miezi 2, nitakata, nitaharakisha.
Hiyo 40,000 Enda ukalipe nini huko kwa shamba.
Usiongee vibaya kwa sababu gari umeandika ni ya kuuza. Sasa kama ungekuwa umeandika,
Okay, sawa, nimekuambia gari inauzwa 300,000 and kama hauna 300,000 tafadhali acha kunisumbua.
hey, sina sina. Wewe hata nitatafuta namba ya mwenyewe, uweke namba ya mwenyewe tuongee naye, kwa sababu wewe hata hutaki kuuza gari wewe. Haka ndiko kanaweza fanya nifikishe 60, 60 mwisho.
Siwezi kuuzia, huwezi pata bei ni 300 unaislice inarudi to 40.
He, wewe wachana nako.
Kwani ni mchezo niko nayo hapa ama hii gari nilipewa ama una
Wachana nako. Nimesema wachana nako. Kama huwezi fika 40, mimi siwezi.
Hey, madam unanikosea hadi heshima kibiashara.
Kagari unajua haka hata customer hawezi ingia, hata kama ni kuenda nilikuwa na haja na kuenda siwezi bebwa na haka. Haka ni kagari kakukwama, ni ka diesel ama ni petrol?
Ni petrol.
Ha, sasa sikia, kangekuwa diesel,
Kwani hata hujui gari hii 100 inakuwaga ya petrol?
kangekuwa diesel ningechukua. Sasa petrol sikatazima.
Ah, we hata unanisumbua sasa.
Hizi zinafunguka hizi.
Ah, utaharibu side mirror, utaharibu side mirror, achana tu na side mirror.
Hizi ni zenye unapark kwanza usongeshe mbele ama nyuma.
Acha tu, achana tu nayo.
Staki, staki, kaa nako.
We hata inaonekana ni mimi umekuja kusumbua.
Kaa nako. Hako kama ufanyi 40 siwezi chukua.
Ah, we kwenda. We kwenda, gari gani inauzwa 40?